WAY TV, sisi ni njia.
Mambo vipi mwanafamilia wa WAY TV, karibu tena kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Sport Code. Uko na mimi the sports lady wako unapenda kuniita Susan Richard. Siko peke yangu, niko na shabiki kindakindaki wa Yanga, wanamzungumzia wanamuita Hafidh. Leo niko naye hapa Karume ama Ilala Boma, tumekuja kupiga story mbili tatu kuhusiana na timu yake ya Yanga pamoja na mtani wake, ambapo jana amefanya maajabu tunaweza tukasema kule Morogoro, uwanja wa Jamhuri. Hii Sport Code inapewa tafu na Mugio Furniture ambao wanapatikana Buza kwa Lulenge na vile vile kwa Mpalange. Unaweza ukawacheck Instagram kama Mugio Furniture au ukawapigia kwenye namba za simu ambazo zinapita hapo chini ili wacheki upate furniture nzuri, vitanda vizuri pamoja na table, coffee table pamoja na sofa set kali kabisa. Mimi ni Susan Richard, siko peke yangu, niko na Hafidh. Hafidh, mambo?
Poa poa.
Uko poa?
Niko fresh.
Za siku nyingi hatujakutana muda
Ah, ya muda mrefu kutoka game ya Simba
karibia game ya Simba na ya John Galaxy, sio?
ya tumekutana tena leo.
Okay, vipi lakini
Mambo yanaenda safi.
ile game na Simba na John Galaxy tuliongea kidogo, tukaona jinsi Simba ambavyo waliwachakaza John Galaxy ile siku ya Jumamosi pale Lupaso goli 6-0, lakini jana mtani wako bado anachechemea kuelekea kwenye zile mbio za ubingwa jana dhidi ya Polisi Tanzania kule Morogoro, si ndio?
Ndio ndio.
Ehe, goli 2-1 wameshikishwa kwata, wenyewe wanasema hivyo wenyewe.
Moja.
Kuna ule wimbo wanasema unaijua Simba wa kimataifa mnyama. Jana ilikuwaje?
Nadhani Simba jana wameingia kwenye laini za bwana mkubwa Samson Bangula Koko, mnyama Mnyamwezi. Mwamba akawaonyesha kwamba mimi ni mtu wa daraja gani kwenye game kama hizi za nyumbani. Na game ya jana ya Simba haikuwa mbaya sana kwa Simba, ila jamaa walikwenda kwa biti ambayo Simba walikuwa wanakwenda nao katika mchezo, nao walikuwa wanatembea nao hivyo hivyo. Muda ambao Simba walikuwa wanataka kuja sana kwao, wao ndio walikuwa wanapiga na counter, wanasogea golini kwa Simba, wanafanya jambo, wanarudi nyuma, wanacheza chini, baadaye wakija wanafanya jambo. Kwa hiyo mimi nadhani Prison alifanya homework yake vizuri kwa ajili ya Simba na mnyama akapotea.
Unahisi kwenye kuelekea mbio za ubingwa, kwa sababu wote mna mechi 16, wewe na mpinzani wako Simba uko nafasi ya pili sasa hivi, lakini bado una mchezo mwingine kesho dhidi ya Namungo.
Ndio.
Azam yuko pale, amejana draw yake dhidi ya Coastal imemweka katika kuwa kileleni pale kwenye ligi ya NBC.
Ya.
Simba yuko nafasi ya tatu. Unadhani unavyomwona mnyama kwa hivi anavyocheza na ile game yake aliyotoka kucheza na John Galaxy kufunga goli 6, unahisi jana mnyama alifeli wapi?
Kikubwa kwanza Simba nadhani bado hawana timu nzuri. Timu nzuri hawana kwa kitu kimoja. Mimi nadhani hata ile game ya Jwaneng Galaxy ilikuwa ni fluke. Yaani ni fluke ya kwenda kufuzu robo finali kwa sababu mwenzake kafuzu. Ila Simba bado timu hawana. Ukiangalia game mbili nyuma, ukiachana na game ya Jwaneng, ukiachana na game ya ASEC Mimosas, ukija kwenye game ya ligi kuu Simba kacheza na JKT Tanzania uwanja wa Jenerali Isamuhyo hapo Mbweni. Uliona game moja ambayo Simba wana struggle kutafuta matokeo. Simba kaongoza goli moja, lakini Simba anashikilia bomba kweli kweli. Ukiachana na game hiyo Simba na Azam, Dube anakosa magoli yani yale ambayo hata mtoto mdogo ukimwekea anasukuma ndani ya kamba. Unagundua ni Simba ambayo inajitafuta tafuta sana. Simba game ya jana ni ile tu hali ya kwamba nani atakwenda kuchoma sindano kwenye kidonda alichokiacha Yanga. Kwa kijana mdogo Prison kaenda kutia chumvi kwenye kidonda cha Yanga na ndio kilichotokea jana. Siwaoni wakienda kugombania ubingwa na Yanga. Nilisema toka mwanzo, toka siku za nyuma kwamba mtu ambaye namuona anaweza akasumbua sumbua akawa anatuamsha asubuhi tuamke tuende kwenye majukumu yetu kutafuta pointi ni AZAMFC. Naye hawezi kushindana na sisi. Atakuwa anatusaidia kuamka kwenda kutafuta pointi zetu tatu kwa timu zingine.
Mpaka sasa hivi wewe na mtani wako yani pointi ambazo mmepishana ni pointi 7, ni pointi nyingi sana ukiangalia. Yanga kesho wewe unakutana na Namungo kule Mtwara. Unadhani kwenye mbio hizo mnyama ajipange tu kwamba kwenda labda shirikisho, unamuona kwenye upande huu?
Na kuna kitu kimoja, Simba nafasi iliyobaki kwake ni kuifanya nafasi ya tatu kuwa nafasi yake. Kwa sababu moja, unajua ukiona timu inakuwa aina ya kwanza, Timu yoyote ambayo inatafuta matokeo lazima iwe na target man wao kwamba huyu sisi ndio atakuwa anaamua mechi zetu. Mechi zinapokuwa ngumu anazifanya kuwa mechi rahisi. Sasa hivi Yanga ina mtu huyo, ina watu sio mmoja, zaidi ya watatu ndani ya Yanga. Yanga game inaweza kuamuliwa na Mudathir Yahya basi. Aziz Ki anaweza kaamua game. Hapo umepewa Zouzoua. Fundi wa mpira Zidane wa Ivory Coast anaamua mechi. Ukienda AZAMFC game zinamalizika mguuni kwa bwana mdogo Faisal Salum Fei Toto Zanzibar Finest.
Pesa.
Sasa ndugu zangu, Simba hawana mtu kama huyo. Nani anaamua game za Simba? Huyo Chama tunamzungumza msimu mzima mpaka sasa na goli 2 goli 3 kwenye ligi kuu. Champions League na goli 1. Ina maana Simba hawana mtu ambaye anaamua matokeo. Nani anaweza akaibeba Simba mabegani kwa sasa? Hakuna. Umeelewa? Kwa hiyo Simba wanabidi wajitathmini sana kwa msimu huu, hali ya kuwa na hali ya wanapocheza. Naamini Simba game ya marudiano na Azam watapoteza. Chamazi.
Jana lawama nyingi sana zilikuwa kwa Aishi Manula kwamba ameuza mechi, amekuwa kiwango kimeshuka, Manula ameisha, kwa sababu ukiangalia wanasema goli la kwanza, yaani ni uzembe wake yeye mwenyewe, ukiachana na mabeki ambao wanatakiwa kumlinda yeye kama golikipa. Unahisi jana Manula kiwango chake ni kweli kilikuwa kiko chini au ni ile tu kwamba watu wanatafuta pa kujifichia?
Swali zuri nalipenda. Hao wanaomlaumu Manula, wanaosema Manula kiwango kimeshuka. Manula kacheza AFCON. Kacheza AFCON na mabeki wakati akiwa Bakari Nduma Mnyeto na Baka. Manula performance alionyesha AFCON, sidhani kama Simba angeambiwa muache muda ule angemwacha. Ingekuwa ni ngumu kwa sababu performance aliyoonyesha kule ni performance kubwa. Manula hajaisha, anacheza na nani? Manula hawezi kusema ameisha wakati watu wanaocheza nao wanashindwa kumsupport. Akiwaambia wasikilizi. Manula angekuwa anadaka timu kama ya Yanga, angekuwa golikipa namba 2 wa Yanga, maana hawezi kuwa golikipa namba 1. Angekuwa golikipa namba 2 wa Yanga pale Djigui Diarra na kuumia, yeye anaenda kudaka. Angekuwa anadaka vizuri kwa sababu anakaa na watu ambao wanajielewa kichwani. Huwezi kwenda kucheza na mabeki ambao wanapishana na dada zetu Kariakoo kwenda kununua mafuta alafu anataka kuwa na timu nzuri. Huwezi.
Unamzungumzia nani?
Wanamjua. Wanamjua mtu wao.
Jana kuna clip inasambaa sana mtandaoni ikionyesha ile goli la pili linaloenda kufungwa na Samson. Inonga anaonekana kama anataka kumhadaa refa kwamba aliguswa ameumia, lakini ukirudia ile clip watu pia wamekuwa wanaona kwamba Inonga jana pia naye alikuwa yuko kwenye poor performance sana.
Watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Inonga nilimuona toka game ya nadhani na game toka na ASEC Mimosas. Alifanya makosa mengi sana. Upande wake wale jamaa walipita sana, lakini hawakuweza kuconcede bao Simba. Nimeona Inonga game ya hapa kwa Mkapa na Jwaneng Galaxy. Inonga upande wake watu walikuwa wanapita sana mpaka kuna muda akawa anajifanya kama anachechemea anatoka nje ameumia. Inonga game ya jana kuna goli ya kwanza imepita upande wake alikosimama yeye na Shomari Kapombe. Watu wamepita huko huko kafunga goli. Goli la pili watu wamepita upande wake tena, anadondoka chini anamwadaa. Yaani ile ni kuwadanganya wana Simba kwamba mimi nimeumia. Inonga ni mzima. Ndio maana tunawaambia kwa Simba, ili ujue mchezaji wako ni mzuri, inabidi awe na consistency ya uchezaji. Consistency inabidi iwepo. Game hii after game after game after game, atuonyeshe kitu. Inonga wamemsifia kati anacheza AFCON. Amekuja hapa analeta janja janja zake. Leo mimi Inonga hapo ananiambia eti kwenye nikipanga kikosi cha ligi kuu nimpange Inonga, nimwache Baka. Nimpange Inonga, nimwache Jobu. Kwa kitu gani? Angalia commitment ambayo anaonyesha Jobu kwenye kikosi cha Yanga. Angalia Baka kila anachokionyesha ndani ya kikosi cha Yanga. Na mpange Inonga mtu ambaye anataka kuleta jokes kwenye kazi. Huwezi kuwa beki mzuri kwa staili hiyo. Kwa hiyo mimi nasema jana Simba wamecheza na wameumizwa na wachezaji wao wenyewe kwa sababu wanacheza kwenye level ambazo haziendani. Naamini niongee ukweli, Simba wachezaji wake wengi wanacheza, yani wanacheza kwa mechi. Kuna mechi wana perform, kuna mechi hawaperform.
Tanzania Prison wanajipigia goli mbili akiwemo Chama ndani ambaye anaimbwa sana na kufananishwa na mchezaji wako wa Yanga Pacome Zouzoua. Unahisi kwenye mechi ile ya jana dhidi ya Tanzania Prison na Simba, huo mjadala watu waufunge au uzidi kuendelea?
Labda ukirudi nyuma, hakuna mechi Chama kaflow kwenye game ya Prison hata siku moja. Chama hajawahi kuflow kwenye game ya Prison. Yaani Chama na Prison ni kama vile paka kwa panya. Yaani Chama na Prison yani ni vitu ambavyo wakikutana Prison wao wanajua kwamba Chama tunamshika wapi. Na sawa tu kama ilivyokuwa Chama na Yanga. Chama hata akawa kwenye fomu kiasi gani, akikutana na Yanga, Yanga huwa tunajua wapi pa kumminya Chama, na wakaanza kusema ameuza mechi. Kwa Chama ana mechi zake ambazo anazoweza kuperform, sio game ambazo kazi kazi. Lakini ukimzungumzia Pacome, Pacome ni mtu fulani ambaye unaweza kumwambia hapa kuna miamba ya mawe ambayo ukipita itakuua. Ile miamba akipita inasagika. Kwa ni mwamba kweli kweli,
Ile miamba ikipita inasagika.
inasagika.
Interview yetu tunasema inapewa nguvu na Mugio Furniture ambao wanapatikana Buza kwa Lulenge, pia na Buza kwa Mpalange. Unaweza ukacheck Instagram kama Mugio Furniture. Namba za simu zinapita hapo chini, kuwapigia ili kupata furniture za nyumbani, maofisini, utapata furniture nzuri sana. Tunaendelea hapo. Unadhani goli la I mean goli sita ambazo Simba amemfunga Jwaneng Galaxy hapo Taifa na zile ambazo wamepigwa jana na Tanzania Prison, unahisi hizi za Jwaneng zilikuwa zina shida kidogo, yaani kuna wasiwasi fulani hivi kwamba kuna Simba mbili za kimataifa, ya kimataifa na Simba ya NBC.
Yeah. Unajua alafu watu inabidi wajue kwamba Prison ni jeshi la magereza, na jeshi lote la magereza kazi yake ni kutunza wahalifu. Kwa hiyo huwezi kupeleka kitu kwa magereza. Yaani wewe ukipeleka kitu kwa magereza, wewe tayari ni mshukiwa namba moja.
Kitu ukimaanisha kitu gani?
Wanajua wenyewe.
Kwa hiyo ina maana zile sita zilikuwa ni kitu
Sasa wewe sasa wanajua wenyewe walichokifanya. Kama kocha wa Jwaneng Galaxy analalamika kiasi kile, analalamika kiasi kile mpaka anasema oh, sasa huwezi kupeleka kitu kwa magereza yani.
na nasikia wamefungua kesi kwamba kushtaki. Okay.
Jeshi la magereza ndio jeshi ambalo pakitokea fujo yoyote imeshindikana na mtu yoyote inaenda jeshi la magereza.
Okay.
Wale ni wazee wa virungu vya magoti.
Lakini wakikutana na wananchi
Sasa unasema wananchi kwa sababu hata huyo magereza ni mwananchi wa nchi. Na wewe huwezi kupiga wananchi wenzio. Lazima upigwe.
ila unalinda wanyama
Wanyama hawezi kuruhusiwa kutembea kwenye watu wa
kwenye sehemu ambayo ni hatarishi kwa wananchi. Okay. Neno moja kwa wasemaji Ahmed Ally, maana jana video yake imetrend sana akiwa ameumizwa na matokeo yale, na nahisi ndo mtu pekee ambaye matokeo yakiwa very negative kwa upande wa Simba ndo mtu ambaye anakuwa anaumia zaidi kusema kuliko hata mtu yoyote pale kwenye klabu ya Simba.
mimi nitazungumza jambo moja. Ahmed Ally analopoka sana.
Okay.
Analopoka sana. Unajua kuna wakati, hebu zungumza football. Yaani msemaji wetu sisi hata kama anaongea sana, kuna na muda anakuwa anazungumza football.
Anaheshimu wapinzani.
Lakini yeye analopoka sana. Yaani anaongea kama vile watu wengine hawana kitu. Yaani huwezi kusema yule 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 nini? Ni mchezaji yuko Premier League, kwenye si Premier League.
Yeah, sure.
Amescore game tatu mfululizo. Hapo anasema yule yule. Haya sasa jana akascore goli mbili.
Na ndio mchezaji ambaye alikuwa anamzungumza.
Na ndo mchezaji ambaye kwenye fomu ya kufunga kwenye wachezaji wa ligi kuu kwenye mechi tano za mwisho, yeye ndo ana fomu nzuri kuliko mchezaji yoyote wa ligi kuu.
Okay.
Alafu unasema yule yule, yaani yule na Chama, yule ni zaidi kuliko Chama kwa sasa hivi. Kwa current ana goli nyingi kuliko Chama.
Acha basi. Chama huyu anayecheza kimataifa.
Ndio huyu huyu wa Chama huyo.
Chama huyu, Chama zaidi ya Pacome.
Huyo huyo Chama huyo.
Chama huyu huyo vikombe vingi.
Ndio Chama huyo huyo.
Kwa hiyo unamwambia Ahmed Ally aache mdomo.
Apunguze kuropoka, akae ajifunze mpira.
Kwa hiyo ana kitu cha kujifunza kwa Ally Kamwe.
Ya, kuna wakati akae, tunamheshimu, anaongea vizuri, anaheshimia timu yake. Ni timu yake, lakini inapokuja kwa swala la football akae aheshimu wapinzani. Unawazungumza wapinzani kama vile ni timu ambazo za mtaani, uziheshimu, unaziongelea ovyo, unawaziaki wachezaji wao, unaziaki. Sasa okay, unapaswa kuadabishwa, unapigwa, uadabishwe. Mwisho wa siku unaanza kulaumu wachezaji, sijui unazungumza nini. Wewe mwenyewe unaongea kwa kejeli, unawapa tension timu pinzani. Wanajiandaa vizuri kwamba okay, tumedharauliwa jamani, twende tukashow game.
Okay.
Lazima kuonyeshe mchezo kwa sababu umeshindwa kuwaheshimu.
Unaelewa? Kwa kilichompata kilikuwa kimestahili kutoka kwake.
WAY TV, sisi ni njia.